Pokea katika jina la Yesu Kristo. Unaitwa nani wewe?
Helen.
Helen, kuja hapa. Ninafungua maisha yako, ninafungua njia zako. Kuna mambo imekuwa ikikusumbua, ni nini? Eh? Ndoto mbaya. Ninakamata, nakamata hiyo roho ya ndoto za vifo hazitafaulu katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. The name of jina la Yesu.
Hizo ndoto ninazivunja in Jesus name.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Pokea, pata ufunguliwa, pata ufunguliwa, pata ufunguliwa, pata ufunguliwa maisha yako.
Funguliwa. Funguliwa. Funguliwa.
Hiyo kazi ifunguliwe, pata kufunguliwa juu ya maisha yako. Maroho ya vifo, maroho ya vifo, watu waliokufa, ninaivunja in Jesus name. Pokea amani, pata kufunguliwa in Jesus mighty name. May God bless you. Okay. Pigieni Bwana Yesu makofi. Maroho yote ambayo inayozungumza juu ya maisha yako ninaivunja in Jesus mighty name. Navunja hiyo roho in Jesus mighty name. Naona watoto wanapewa polio pale, wengine wakuje mmoja, mnatoka mmoja mmoja, mnarudi kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Wale wako hapo nyuma, Bwana asifiwe. Hiyo roho ambayo inayosimama juu ya maisha yako, kuna dada naambiwa ako hapa, kuna dada ako hapa, amekuwa na shinda ya mwili, na hiyo shinda ya mwili wakati mwingine amekuwa hata ana bleed zaidi, lakini ninaambiwa ya kwamba hiyo shinda utafanya nini? Utaenda uchukue maji uiombee Baba yetu aliye mbinguni matatu, na hiyo shinda inaenda kufika. Sitakuita hapa mbele. Bwana asifiwe. Hiyo kisirani yote utakuja kushuhudia na kusema ya kwamba Mungu ametenda. Kilio, kilio. Kuna mama alikuwa hapa mgeni, aliniambia mambo ya mtoto wake aliyekuwa amepata accident ya pikipiki na sikumalizia. Songea hapa. Kuna kitu ambayo Mungu ananiambia kwamba kuna mambo ambayo imefanyika hata kama sikuweza kumalizia, nikasema acha nitakumalizia baadaye. Ninasikia kuna vita pia bado inapiganana na juu ya familia yako. Ati huyo mtoto ako wapi saa hizi? Anafanya nini?
Yuko anasubiri apate nauli asafiri.
Arudi tena.
Ndio.
Alikuwa huko lini?
Alikuwa kule kuanzia mwaka wa 2021.
2021 akarudi lini?
2022.
2022.
Ndio.
Naambiwa huyo kijana ako na baraka kubwa sana, na naambiwa hizo fedha anazohitaji za kwenda zinaenda kupatikana, zinaenda kufunguliwa. Mungu anaenda kufungua hiyo milango, hata kama ilikuwa imefungwa.
Yes.
Mungu ananiambia anaenda kufungua, na huyo kijana ako na baraka kubwa sana na ako na usaidizi.
Jina la Yesu.
Cho nimeona kijana ambaye anazunguka nyumba za leto ambazo alikuwa amejenga. Sijui ni miujiza gani Mungu anachoenda kutenda. Ninafungua hiyo line ya huyo mtoto. Bwana yake, nafungua maisha yako, ninafungua maisha ya mtoto wake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jehova, kila ufalme unaosimama juu ya maisha yake Jehova, ninafungua kutoka dakika hii.
Kwa jina la Yesu. Name of Jesus.
Hiyo roho inasimama juu ya maisha yake Jehova, ninaivunja.
Kwa jina.
Fungua hiyo milango ya fedha, fungua hizo milango ya fedha katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Pokea amani na upokee baraka ya Bwana in Jesus mighty name. Mungu ananiambia unaenda kufurahia na ujue ya kwamba hapa ni mahali ambapo Mungu amenena. Already kuna muujiza unaenda kupokea wa huyu kijana in Jesus mighty name. Hii shamba ulikuwa unaniambia mvutano ilikuwa na hii mvutano ni nani ama walikuwa wanavutania na nani?
Baba alikuwa na wake wawili, alafu wakati aliaga akawa ameondoa mpaka wa mipaka.
Ehe. Yes. Baba akaondoa.
Kwa hivyo mahali walikuwa wamepanda mpaka wa miwa, na ile jamii nyingine kijana akatoka ng'ambo akakuja akataka kung'oa, ikaleta vita.
Ehe. Yes.
Sasa kwa sababu mume wangu ndio kijana mkubwa, ikabidi apigiwe simu aambiwe aende warekebishe.
Ehe. Ehe. Naambiwa kuna vita kali sana katika hiyo mboma, hata kupitia mambo ya shamba, shamba, shamba. Hiyo shamba kuna vita, na kuna wakati naambiwa kuna vita ambayo imekuja, na naona mtu akikaa pale hapa kwa mpaka, ninaona kukiwekwa maroho kama ya mandawa ya kimapepo, na naambiwa ya kwamba hii mandawa, hii mkuu wake, hiyo roho ninaifunja. Naambiwa kuna roho inayosimama juu ya maisha ya Bwana yako, Hii shinda si kidogo, sio shinda kidogo.
Jina la Yesu. Kwa jina
Naambiwa kuna mtu ambaye na hizi nyuki, uliambiwa mambo ya nyuki nyumbani? Hujaambiwa?
Naishi kwa nyumba ya nyanya.
Nyanya ya kwa nyanya shinda.
Ya nyanya mama.
Naambiwa kuna vita ambazo zimekuwa zikisimama katika hiyo nyumba. Kuna roho ya nyoka ambayo imepandiwa pale kwa kona kwa kitanda. Naambiwa sio roho ya kawaida, naambiwa ni mapepo inayofanya kazi. Ninavunja hiyo roho zote zivunjike katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Pokea amani. May God bless. Nikuulize, ungetaka Mungu akufanyie nini?
Ningelipenda Mungu akaweze kunibariki.
Ehe.
Maana mimi nilimaliza college sijaipata kazi.
Ulikuwa umefanya kozi gani?
Nilifanya course inaitwa Community Resource, Bachelor of Science in Community Resource Management.
Na hujawahi fanya pata hata siku moja?
Sijaipata kazi.
Oh my Father. Na umekaa, imekaa, amefungwa. Naambiwa ufunguliwe juu ya maisha yako. Hizo vifungo Jehova kafungue. Uko na hiyo makaratasi, utakuja nayo on Sunday, Tuesday, ukuje nayo hapa.
Iko kwa nyumba.
Naambiwa tunaenda kuifungua na hiyo makaratasi inaenda kufanya kazi in Jesus mighty name. Pokea amani and God bless you. Shinda ya tumbo, tumbo, tumbo. Nani yule ambaye analia lia kilio ya tumbo, kitumbo, tumbo kila wakati? Ni nani ako na hiyo shinda? Inua mkono. Shinda ya tumbo. Songea hapa, songea hapa mbele. Hiyo shinda, shinda, shinda yake. Kilio, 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 tumbo, tumbo, anasema ni ulcers. Shinda ulcers za mapepo ninazivunja kutoka dakika hii. Yes master, line yake. Ndoa, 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 unalia juu ya ndoa yako. Ndoa, ndoa, ndoa. Nani ambaye anasumbuka na ndoa kila wakati analia juu ya ndoa yake? Simama, simama kwa miguu. Unasumbuka juu ya ndoa, simama. Songea, usongee hapa mbele. Hiyo kilio ya ndoa, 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 ndoa. Ninavunja hiyo roho, roho, roho ya kilio yake ya ndoa. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja hiyo ufalme wote. Yes, mighty Father Jehovah, unafungwa, fungwa katika jina la Yesu Kristo. Shinda ni tumbo, tumbo yako imekuwa na shinda, shinda sign mighty Father. Mtoto, mtoto, nani ambaye kuwa na mtoto anasumbuka na magonjwa? Mtoto anamsumbua na kukaa kila wakati ni magonjwa. Uko wapi? Simama, simama. Wewe uko na mtoto ambaye amekuwa shinda ya magonjwa, simama, mleta huyo mtoto mahala hapa. Kuja, kuja, songea hapa mbele. In Jesus name. Na kuja na huyo mtoto juu hiyo kuna ataki ya shetani ambayo inajaribu kusimama na kupigana juu ya maisha yake. In Jesus mighty name. Ndoto, ndoto za watu wamekufa. Amekuwa na ndoto za watu wamekufa, wamekufa, wamekufa. Nani ambaye amekuwa na hizo ndoto za vifo, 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 vifo? Songea hapa, songea katika jina la Yesu Kristo. Inavunja kila ufalme wote unayosimama juu ya maisha yao right now. Jehovah mighty Father, mama yake anasumbuliwa, mama yake ana mgonjwa. Kuna vifungo, kuna vifungo kwao, kwa mboma. Ninasikia kuna nyumba yao walikuwa wanajenga lakini haikuweza kukamilika. Haikuweza kukamilika hiyo nyumba. Nani wanajenga nyumba na bado haijakamilika? Wameianzisha, wameanzisha lakini haijaweza kukamilika. Songea, simama tu ukisikia. Simama, songea hapa mbele, songea hapa mbele. Hiyo kisirani, kisirani, vifungo. Kuna mtu ambaye anakuja na anazunguka, anazunguka katika nyumba yao. Yes my Father, my Ribuzikayata amejaribu kujenga lakini unakuta haikamiliki. Yes my Father, nyoka, nyoka, nyoka kwake kwa nyumba. Nani huyu nyoka, nyoka, nyoka? Kitu kama miezi 3 4. Nani ambaye amekuwa ameona nyoka kwake kwa nyumba? Nyoka, nyoka, nyoka. Uko wapi? Nani ambaye amekuwa na hiyo nyoka? Kuiona nyoka kwa nyumba. Ni wewe uliona, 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 uliona wapi? Kwa nyumba, kwa ceiling. Santa Rabuzikayata. Uliona wapi? Kwa roof. Sinda Mighty Father Jehovah. Kuna madhabahu na wewe uliona wapi?
Ya mama
Ilitoka kwa bedroom ya mama yako. Ako wapi mama yako?
ako nyumbani,
Ni shida gani ambayo amekuwa nayo?
ako na stroke na pressure.
Stroke na pressure. Naambiwa hiyo nyoka ndiyo ambayo inaleta madhabahu ya kishetani ambayo inakuwa ikisimama juu ya maisha ya mama yake.
Yes, my Father, hiyo roho, hiyo roho. Yes, my Father, navunja hiyo ufalme, navunja hiyo roho.
Kwa jina la Yesu.
Kusha mighty Father Jehovah.
The name of Jesus.
Yes, bwana yake alisimamishwa kazi, kazi, kazi. Ako wapi? Nani huyu bwana yake hayuko kazi, amesimamishwa kazi? Nani ako na bwana ambaye alisimamishwa kazi, ana kazi saa hizi? Ako wapi? Inua mkono kama uko hapa. In Jesus name. Hayuko kazi, bwana yako ana kazi. In Jesus mighty name. Ni nani ambaye ako na hiyo shida, issue ya bwana yake na kazi? Inafunja hiyo roho kutoka dakika hii. Yes, hiyo kazi, kazi. Yes, yes. Ondoa hiyo roho. Kwa nini? Kwa nini tena? Ninafungua, ninafungua ndugu. Ninafungua huyo ndugu tena. Ninamfungua mara ya kwanza. Ndugu, ndugu, ndugu yuko wapi? Yuko wapi huyo ndugu tena? Nafunguliwa ndugu, ndugu, ndugu. Namfungua. Ni nani ndugu? Songea. Ndugu, ndugu yuko wapi? Shida yake ni nini? Hii shida ni nani? Mtoto wa dada yako, mtoto wako, sister yako,
Mtoto wangu mwenye ako jela.
mtoto wako ambaye ako jela, naambiwa anaenda kufunguliwa sasa in Jesus mighty name. Anaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Songea hapa mtoto, fedha, fedha hizo nimezifungulisha. Hiyo pesa, pesa anahitaji za shule, ninamfungulisha kutoka dakika hii kwa madhabahu Jesus mighty name.
Jina la Yesu.
Hiyo case, hiyo roho ambayo ati ni nani, ako wapi? Ako wapi? Nyumbani hapa Matu. Ni shida gani ako nayo? Nazifungulisha. Kwa nini kifo tena ni ya nini Jehova? Ninafunga hiyo roho ya kifo. Ninafunga hiyo roho ya kifo. Ninafunga roho ya kifo. Akienda Kitui apatane na accident. In Jesus mighty name.
Jina la Yesu.
Area kutoka Matuu mpaka Kanyonyo.
Name.
Ninavunja hiyo roho katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Ninavunja hiyo ufalme wote wa giza.
Name of
Ninavunja hizo madhabahu yote inayonena juu ya maisha yake.
kwa jina la Yesu.
Ninavunja hiyo roho.
Name of Jesus.
Pokea kufunguliwa kwa sister yako. Shida yake, shida yake, shida yake. Ati ni nani kwako? Sister yako na ni mgonjwa roho, ugonjwa wa roho. Ako wapi? Shida hiyo ninaivunja. Jehova, tumia huyo msichana uponyaji. Tuma uponyaji, tuma uponyaji, tuma uponyaji, tuma uponyaji, tuma uponyaji juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Ninabomoa shinda, shinda, shinda. Ni mtoto, kuna mtoto, hiyo shinda ya roho, roho. In Jesus mighty name. Ninakemea hiyo roho ya kuzaa mtoto, mtoto. Navunja, funguliwa huyo mtoto mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name.
Amen.
Pokea amani. Shinda mimba, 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 mimba. Ni nani yako hapa na ako na mimba? Mwanadada, inua mkono kama uko hapa uko na mimba. Simama, simama. In Jesus mighty name. Songea, ninakemea hiyo roho. Shinda ya mtoto akuwe na shinda ya roho, ya roho, shinda ya moyo, shimo, shimo ya moyo. Katika jina la Yesu Kristo ninakemea hiyo roho, ninavunja hiyo ufalme, navunja kila mishale katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Songea, ninakataa hiyo roho, ninakataa hiyo roho. Hiyo roho inasimama juu ya maisha yako.
Jina la Yesu.
Hiyo mimba ambayo amebeba, kuna mtu ambaye anasema atazaa mtoto, lakini atazaa mtoto amekaa kama ndoli. Ninavunja hiyo roho, navunja hiyo roho, chomeka hiyo roho, haina nguvu, haina mamlaka, hawatafaulu.
Kwa jina la Yesu. Jina
Roho, shinda ya roho, shinda ya mtoto ya roho, ninaikemea kutoka dakika hii, ninaikemea, naikemea, naikemea, chomeka sasa, navunja hiyo falme kutoka dakika hii, in Jesus mighty name.
kwa jina la Yesu.
Pata kufunguliwa, funguliwa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, in Jesus mighty name.
Yes. Yes. Yes.
Mighty Father, ndani, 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 my Father. Ni nani huyu ambaye anasema pesa yake imefungwa? Kuna ndeni ambapo fedha yako ambazo usiondoke, songea hapa, rudi, rudi tu na kuombea, bado sijamalizia. In Jesus mighty name. Mandeni yako, pesa zako ziko kwa mandeni. Nani ambaye amekuwa na hizo fedha ambazo ameitisha na zimekataliwa? Nani ambaye ako na shinda hiyo ya mandeni, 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 mandeni? Songea hapa mbele. Deni ni deni ya pesa ngapi?
8K. 20,000 ziko na nani?
Nilikopesha loan.
Ukampea loan, unapeananga loan?
Nilikuwa napeana vile walinifanyia hivyo nikaacha.
Ukaacha. Ninafungua hiyo line. Naambiwa kuna pesa yako imechukuliwa, na wakati hiyo pesa imechukuliwa inafanya unapopata fedha zako usiweze kuzisaidia. Ninavunja hiyo ufalme, navunja hizo madhabahu zinazonena juu ya maisha na nyumba. Haujakamilisha nyumba yako,
Bado imekwama kabisa.
Imefika wapi?
Ndio iko karibu kufika kwa lintel.
Kwa linto ikasimamia hapo.
Eh.
Mungu anaenda kufungua hiyo milango. In Jesus mighty name. Pata amani, nitakwambia hiyo roho shida, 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 shida yake right now Jehova. Ninakemea hiyo kilio, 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 kilio. Bwana yake amekamatwa na mwanamke mwingine. Mwanamke nani huyo? Bwana yake amechukuliwa na bwana mwingine. In Jesus name. Mmekuwa na issues za familia yako. In Jesus mighty name. Nafungua hiyo line. Ninafunja, navuta, navuta. Right now. Kiss, kiss. Ni nani ako na mambo mnahusikana na kiss? Kiss, kiss. Ni nani ako na kiss? Na sio wewe, sio wewe. Kiss, kiss. Ni nani ako na kiss? Kiss, kiss ya shamba. Mvutano ya shamba. Yes, iko wapi? Hiyo mvutano ya shamba. Hiyo mvutano ya shamba. Waithira, Waithira. Wewe Waithira, ni mvutano gani? Iko wapi? Eh? Ni mama yako. Ni nini kesi ya shamba?
Amekuwa akivutana na ndugu yake.
Ndugu yake na pigana, songea, songea hapa. In Jesus mighty Father Jehovah. Kilio, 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 nyama, nyama, nyama. Kwao kuna roho ambayo imetembea nyama. Nani ambaye akiwa amekuwa akiota na nyama, akikula nyama, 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 nyama. Songea, songea. Jeremia, songea hapa. Shinda yake Jehova. Hiyo roho shata tarabuyeta, hiyo roho ambayo nyumbani kwenu, yes, nabomoa hiyo misingi, misingi yote inayosimama juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Maroho ambayo inajaribu ya kuleta kifo nyumbani, upande mahali umetoka nyumbani, kuna spirit ambayo ninaona inajaribu kuzunguka, inajaribu kuzunguka. Yes, kuna mtu anatumiwa mapepo na ametumiwa mapepo yake kwa nyumba, mali yake, anajaribu kila jambo, unakuta anatumiwa roho ya vitu zake kumaliziwa. Na kuna signs ambazo umeziona kwako kwa nyumba, na sisemi kwa mtu ako hapa, naambiwa kwa mtu ako huku, naambiwa ya kwamba umeletewa sign, na wakati ambapo zimekuja unajaribu, unakuta kwako ni kuhangaika. Hii roho na umeziona, lakini wewe mwenyewe kwa ulimwengu wa kiroho hauwezi jua ni nini, ni mataabu unatumiwa. Hiyo mende, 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 mende. Ni nani kwake kumekuwa na mende, anajaribu kuziwekea ndawa zinakataa. Umenunua ndawa zimekataa. Inua mkono kama uko huko. Yes. Simama, simama. Kuna spirit ya kuharibu boma yako. Unapojaribu kila, songea hapa mbele katika jina la Yesu Kristo. Unajaribu kila jambo, jambo linafaa, kuna jambo linalofaulu. Jehova, ninakemea, ninakemea na mmekuwa na vita katika jina la Yesu Kristo. Songea hapa, ninafunga, ninavunja hiyo roho, ninavunja hiyo madhabahu. Zimekaa kwa muda gani? Miezi 2. Na ndio maana mambo yako yote imekuwa mazito hivyo. Kwa hiyo miezi 2 mambo imekuwa namna gani?
Imekuwa mzito mpaka pesa zimekwama.
Pesa zimekwama. Pesa ngapi?
More than 300.
More than 300 zimekwama kwa bank. Inafungua. Na umeongea na watu wa benki,
Nimejaribu.
wamekwambia namna gani?
Wanasema tu ningoje.
Inafungua sasa hizo fedha. Elfu mia ni elfu 420.
400 na
Inafungua hizo fedha, inazifungua kutoka dakika hii, inafungua njia zake hizo maroho na madhabahu ya roho Jehova, mambo yake isiweze kufaulu. Jehova mpaka anatumiwa mende, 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 mende. Wanjiru yuko wapi? Wanjiru ni nani? Wanjiru, Wanjiku ni nani huyo?
Wanjiru ni
Sister yako wako wapi? Shinda Mighty Father, shinda mvutano yake.
Ya fedha maisha yake. Naambiwa kuna roho ambayo inazingira maisha yako usiweze kufaulu kila jambo unalojaribu kufanya, lakini naambiwa ni mapepo inafanya kazi hata katika akaunti zako zisiweze kuleta spirit of confusion zote. Kuna roho hata hizo fedha zimefungwa na zimefungwa na mambo ambayo ni ya kimapepo. Kuna mtu nyumbani anasema ya kwamba hautafaulu, ukijaribu kila jambo hakuna jambo litafanyika, lakini Mungu ananiambia kwamba utakaposimama kwa hii madhabahu na usikie sauti ya nabii ama mtumishi wa Mungu jinsi anavyosema, unaenda kufunguliwa na hizo fedha. Naambiwa ni nene neno la baraka hata kwa madhabahu, na baada utaenda hiyo umeziweka wapi? KCB. Utakapoenda ukae na utazungumuza hata na nani, na hakika hizo fedha zinaenda kufunguliwa. Ninaona ukiwa umepata ATM unaenda kutoa fedha zako. Kwa hivyo Mungu, utakaposikia sauti ya Mungu, Mungu anaenda kufungua fedha ambazo zimefungwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Shida yake ni miguu, miguu. Huyu ambaye amekuwa akiganda miguu, mikono, ni nani ambaye kuna hiyo shida kuganda? Wakati mwingine unajiuliza, kwani nilifanyiwa nini? Ni nani huyo? Tembea, songea, songea hapa mbele kama kuna hiyo shinda, shinda. Yes my father, gas amesema niko na ngasi mingi kwa tumbo, nitafanya nini? Nani unakula kitu unasikia tumbo imekuwa imefura, imefura kila wakati. Katika jina la Yesu Kristo umekatarabozeka yata. Katika jina la Yesu Kristo, mtoto wangu amekuwa mjinga kabisa, amekuwa mjinga, mjinga, mjinga ni nini Jehova? Ashiki kitu kwa masomo. Jehova, nani ambaye kuna huyo mtoto alikuwa anaendelea vizuri, baada kuna mahali ilifika mtoto akaanza kuteremsha marks zake. Ni nani huyu ambaye kuna huyo mtoto? Tumuombee Mungu anaenda kutenda. Ni nani? Ni nani? Inua mkono kama uko hapa. Ninafungulisha, nafungulisha, nafungulisha. Ako wapi huyo mtoto? Uko na yeye hapa? Mwambie asongee hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Right now, right now. Yes, my father, my father. Umetafuta visa kabisa na haipatikani. Huyu ambaye alikuwa anatafuta visa zake kanda aende nchi ya nje na imeshindikana, ako wapi? Yuko wapi wewe? Uko wapi? Na unataka kusafiri kwenda nchi za nje. Shatarabubuzika yata. Unataka kutembea nchi za nje lakini imeshindikana. Inua mkono wako kama uko nyuma ama usongee hapa mbele. In Jesus mighty name. Ninafungulisha hiyo milango, hiyo milango yako yote ninaifungulisha kutoka dakika hii. Ninaifungulisha, ninaifungulisha hiyo shinda, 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 shinda yake ni baba, baba yake. Kuna mtu naambiwa kwa hapa, yes. Kuna mtu wao alipotea na akakaa aingii katika mboma. Ako wapi? Aendi kwa mboma, lakini ni mapepo imemfunga in Jesus name. Ni nani ambaye anajua mtu alipotea ama hakutindangi nyumbani? Juu kuna kifungo ambayo imekuwa. Ako wapi? Simama, songea hapa, songea hapa. Kuja, kuja, kuja. Hiyo roho inayosimama juu ya mtu wa nyumbani kwao ni nani? Alienda wapi?
Hatujui mahali alienda.
Alienda lini?
Ako karibu 20.
Ako na miaka ngapi? 20 years. Yes. Mambo ya Mombasa, Mombasa, Mombasa. Kuna mtu mko naye Mombasa?
Eh, brother yangu.
Ni nani? Brother yako ako Mombasa. Sasa huyu ni brother mwingine.
Eh,
Yes, my father, Mombasa, Mombasa. Iko roho inayosimama. Yes. Anaitwa nani?
huyu alipotea Nyamai.
Yes, kifo, kifo, kifo. Kifo yake hapana. Yuko, lakini naambiwa ikifika next year utakuwa umesikia communication na utakuja kushuhudia. Na hajakufa, mlikuwa mnadhania amekufa. Naambiwa yuko hai na utakuja kutoa ushuhuda in Jesus mighty name. Unajua, naona unasema hivyo. Kuna mwingine alikuja hapa, alikuwa amepotea miaka ngapi? That yes, Francisca alikuwa anasema that years, wakasema alikufa. Nikamwambia ngojea, anajakufa. Alikuwa ameenda akaambiwa amekufa. Lakini kupotea that years, hata huyo mtu mlimuona hapa. Bwana asifiwe. Wanaenda mpaka kwa Kameme, Inoro, Kumtafuta hapatikani. Lakini wakati nilipomtaja na nikamwambia mahali huko uingie kwenu, wengi hata mwingine alikuja hapa, yule mama anaitwa wakina Monica. Yes, nilimwambia hivyo. Kuna huyo wakina Monica na kuna mwingine alikuwa naenda mpaka kwa Inoro, lakini wakati nilipomuita kwa sauti ya Mungu tu nabii, Mungu anasikia sauti ya nabii. Bwana asifiwe. Na akisema nabii anatumia nabii. Uwezi saa zingine lazima Mungu mambo ingine atatumia nabii. Bwana asifiwe, ili miujiza na ishara zionekane ya kwamba mambo Mungu anayotenda. Bwana asifiwe. Kazi unasumbuka, kazi imekuwa namna gani? Unalia kwa nini?
Iko na vita kila siku.
Imekuwa namna gani? Niambie.
Huko kazini ni vita zimesimama tu kila siku.
Ni vita za aina gani?
Kijana wa mwenye boma anitaki hapo, anasema nimekaa hapo sana.
Umekaa kwa muda gani?
14 years.
14 years, na saizi ndiye anakufukuza kijana. Right now in Jesus mighty name. Na wewe unaona unafikiria ukae bado, unataka kukaa.
Nilikuwa nataka Mungu anifungulie milango.
Mungu anasema ukae hapo, na Mungu anaenda kukubariki. Huyo kijana hakuna kitu atafanya, lakini Mungu atakuzingira na damu yake. Even though kama kuna roho hata nyumbani, kuna spirit ambayo inatumwa, spirit of rejection ya kufukuzwa huko, na naona kuna roho ambayo inakuja paka paka inakuzunguka, paka paka, ulikuwa umeiona wapi?
Amen.
Inakuzunguka
Paka zinakujanga huko kazini.
hapo kazini. Ni kazi ya nyumba, inavunja hiyo roho, avunja hiyo kisirani. Yes, funguliwa, fungua maisha yake, fungua maisha ya huyu tanda, kafungue kutoka dakika hii in Jesus mighty name. Huyo right now Jehova. Na naambiwa pia ndugu yako nimkumbuke sana. Kuna roho. Nani huyo ambaye ako na ndugu yake amekuwa akitumia ulevi, pombe hata hazielewi. Yuko wapi? Yuko wapi huyo? Songea hapa, songea katika jina la Yesu Kristo. Nafungua, ninafungua, ninafungua, ninafungua maisha yako. Nafungua maisha yako. Kanta mali Father Jehovah. Yes, my Father. Pesa zilipotea kwa nyumba yangu na ni mapepo inachukua fedha. Nani pesa aliyokuwa ameweka kwa nyumba lakini hakujua zimepotea kwa njia gani na hazikuchukuliwa? Naambiwa ni mapepo inafanya na inazunguka. Pesa ilipotelea kwa nyumba ngapi? Zilikuwa ngapi? Ngapi? Pesa, pesa, pesa. Wewe pesa, pesa zako malo. Yes, yes. Huyu ambayo kuna right now kuanguka, maisha yake ianguke, ianguke. Unaona umeota ukiwa umeteremka mahali kutoka juu, unashuka chini mahali hata unashindwa ni kama utafika. Nani ambaye amekuwa na ndoto kama hiyo ya mahali ameteremka, anaota ameanguka kutoka juu mpaka chini? Kuna roho ambayo inasimama ya maisha yako isiweze kuendelea. Ni nani? Ni wewe. Hiyo roho ya kurudishwa chini, hiyo roho ya kurudishwa chini ninaikemea, ninaikemea, ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Yes, yes. Roho ambayo inasimama kwa uti wake wa mgongo, mapepo inayosimama katika uti wake wa mgongo, wa mgongo, mgongo, mgongo. Hiyo ni nani shinda yake? Nani ambaye amekona hiyo shinda ya mgongo? Mgongo, mgongo, kila wakati ni mgongo. Songea hapa mbele, we kama uko huko nyuma rudi huko. Songea hapa ili tuweze. Yes, kidney, kidney, shinda, kidney, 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 kidney. Nani kwao kuna mtu ako na shinda ya kidney? Kidney, kidney. Ni nani? Nani ako na hiyo shinda? Baba yako ndiye ako na hiyo shinda saa hizi. Yes, naambiwa sio shinda ya kawaida. Roho ya kifo anatumiwa, anatumiwa roho ya kifo, anatumiwa roho ya kifo. Naifunja, naifunja, nafunja hiyo roho. Madhabahu Jehova ya kifo ninaikemea, naikemea kutoka dakika hii.
Jina la Yesu.
Ninaikemea, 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 ninakemea roho ya kifo katika jina la Yesu. Nafungua masomo yako, Iondolewe hiyo roho ambayo inasimama juu ya masomo yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea baraka, pokea baraka. Mtu amekufa, mtu amekufa. Kwani roho ya vifo, semeni tumefungisha roho yote ya vifo katika jina la Yesu Kristo.
Tumefungisha roho yote ya vifo katika jina la Yesu Kristo.
Nimefunga roho ya kifo in Jesus mighty name.
Nimefunga roho Jesus mighty.
Mgonjwa, mgonjwa, mgonjwa. Nani wako na mtu mgonjwa? Mgonjwa hiyo, mgonjwa, mgonjwa ako kwa nyumba.